Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga na wadau wake. Wiki hii tutaangazia matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga na kubwa zaidi likiwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Merreikh ya Sudan, na huu ni mchezo wa kufuzu hatua ya makundi.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwetelea pwete, wacha itue. I love you Yanga. Mwah.
Naam, wiki hii ndani ya Yanga TV tutaangazia maandalizi ya kikosi cha Yanga kikiwa kambini Avic Town Kigamboni, kabla timu hii haijaondoka kwenda Rwanda kwa ajili ya mchezo dhidi ya Al Merreikh. Viongozi na mashabiki wa Yanga ambao wanaelekea Rwanda walifika mapema makao makuu ya klabu ya Yanga, makutano ya mitaa Jangwani na Twiga, tayari kwa kuanza safari ya kuelekea Rwanda. Mashabiki hawa hawakujali muda kuwa usiku mnene, wakajitokeza kwa wingi tayari kwa safari hiyo ya basi kuelekea Rwanda. Kabla ya kuanza safari hiyo, Gwalugano Mwakalobo akatuletea taarifa kamili ya maandalizi ya mwisho ya safari hiyo.
Msafara unaondoka hapa huu mara ya mwisho kuonekana kama hivi. Mara ya mwisho wanachama kuonekana kama hivi na msafara kama huu ilitokea wakati huo Boca Junior wamechukua ubingwa wa ligi kuu ya Argentina. Ulikuwepo wewe? Yes, kwa tunawapongeza sana wanachama wetu na tunaamini tutakuwa na safari nzuri, safari yenye shangwe ndani yake, safari nzuri ambayo tumekutana kama wanayanga, marafiki, tutapiga stori na tutafika Kigali kwenda kuishangilia timu yetu. Naamini kabisa huko alipo wachezaji wetu, alipo kocha wetu, watakuwa wameona mwamko wa wanachama ambao wamekuja hapa na kazi itabakia kwao kupambana. Sisi tushafanya jukumu letu kwa maana ya kujaa kwenye magari yetu na tunaelekea Kigali, Rwanda.
Hapa hatutazungumzia sana habari za timu imejiandaje, ni vibe la mashabiki. Naona umeshika na mpira kabisa. Na mnaingia kwenye basi, inakuwaje? Kuna basi lina kiwanja nini huko?
Tunatembea hapa, tunakubaliana kama tukifika Dodoma tunapaki, mbungi inapigwa kidogo. Tunapasha kidogo pale, au sio bwana? Tunacheza pale, labda timu ya basi mbili zinaungana na basi mbili huku, tunakitwanga pale. Patikana mshindi kunywa chai, tuendelee na safari. Hii sio safari yenye vitu vingi she. Tunacheza safari ya mpira na itaenda kimpira mpira hivyo hivyo mpaka tunafika Kigali.
Umepata watu, ulitangaza mabasi kwamba basi fulani litakuwa na mtu fulani kiongozi, vipi? Umechaguliwa au hata wewe ulichagua basi lingine tena ukaacha lako?
Basi la msemaji lipo na hapa halijafika bado. Sijui kapoteza wapi dereva naye simuelewi. Lakini basi la msemaji lipo na itakuja hapa kwa ajili ya safari. Aha, unaona ni mabasi ambayo la Engineer Hersi ile pale, bado hawajaingia watu ambao walipata nafasi ya basi la Engineer Hersi. Kuna basi la makamu wa rais, kila ambacho tulitangaza vitu vinapatikana hapa. Shehe urudi? Ha! Yule arudi yule.
Bado tupo hapa Kaunda, makao makuu ya klabu ya Young Africans. Nikutembeze kidogo kwenye mabasi tuangalie mashabiki wakiwa tayari wamejiweka Sawa kuanza safari. Na nilikuahidi kwamba tukimpata Mfikirwa ambaye ndiye mkurugenzi wa mashabiki na club tunaweza tukapiga naye mawili matatu. Kutokana na mazingira jinsi yalivyo, halijawa jambo jepesi sana kuwapata. Hapo kila mtu amebeba begi lake. Ally Kamwe alishtuka, kuna mmoja alibeba mfuko huo mpaka unashangaa kwamba huyu hawezi kurudi ama vipi. Yes, kila mmoja anashika basi lake na mambo yaendelee. Lakini kimsingi idadi ya mashabiki nje imeshapungua sana. Wengi wako kwenye gari tayari. Tutaingia kwenye basi moja wapo. Mimi nalichagua hili. Yes. Mimi nalichagua hili. Taingia humu nizungumze na mashabiki ambao tayari wameshachukua siti zao, wako comfortable kabisa. Jamani, uzima upo?
Uzima upo.
Shwari kabisa.
Freshi.
Au sio? Sasa hivi naona utulivu ni mkubwa, kila mtu ana uhakika siti yake anayo.
Mwanzoni makelele yalikuwa mengi sana, au sio?
Au sio?
Yeah. Safi sana Azam SA. Karibuni sana. Tupo pamoja nanyi, tunaenda sambamba pamoja nanyi. Tunafurahia wanayanga, tunakwenda kukamilisha raundi ya kwanza ya game hii. Tano zitaendelea kama kawaida. Tutegemee hayo.
Utaratibu ni ule ule.
Utaratibu ni ule ule.
Au sio?
Yeah, au sio?
Sawa sawa, ni moja kati ya mabasi ambayo yako hapa ambayo kazi yake ni moja tu, kubeba mashabiki wa Yanga ambao wanaanza safari kutoka Dar es Salaam kuelekea Rwanda kuisupport Young Africans katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa kuielekea hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Kila mmoja ana hamu ya kusema kitu, lakini hatuwezi kuzungumza na wote. Ambaye namwangukia kamera basi anasema anachojisikia kusema.
E bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu atupa uzima na uhai. Sina la kuongea zaidi, naombeni dua zenu. Dua ni muhimu. Tunaenda Kigali kufuzu makundi, tunaomba dua zenu. Azam TV mmetufuata, tunaomba dua zenu. Hatuna mengine zaidi ya dua zenu.
E bwana, lao la msingi wamelikamilisha kufika hapa kuchukua nafasi zao tayari kwa safari. Lakini kama umefuatilia, kila shabiki anachokiomba ni kumkumbuka katika sala. Kumbuka kwamba ni vyombo vya moto wanatumia, barabara na mengi, safari ya siku mbili, wangehitaji nini zaidi ya maombi? Lakini kimsingi wako tayari, utulivu ni mkubwa sana, amani imetawala pale. Dereva ametoka, lakini atarudi bila shaka, kisha safari iendelee, au sio bwana? Wao wanasema hii ndio Yanga, wanaelekea Rwanda huko kushuhudia jinsi gani ambavyo klabu yao itawatoa kimasomaso wa Tanzania na wadau wa soka Afrika. Azam TV bado ipo hapa Kaunda kwa ajili ya kuangalia mazingira na mipango yote imekaaje. Bwana, basi la Hersi watu siwaoni ndani. Baba. Bwana, ngoja tuzungumze hapa. Huku bado mambo yanaendelea, mipango inaendelea hapa. Hapa hata namna ya kupita sio rahisi sana. Hapa sasa muhimu, hawa ndio Yanga Friends Forever. Hawa wana gari yao, hawakutaka kwamba tupande ya Haji wala hawakutaka tupande ya Ally Kamwe sijui Privadinho. Sasa sisi tunakuja na Yanga Friends Forever. Sasa ukiwa kama mratibu wa Yanga Friends Forever, hebu tuambie ilikuwa ni rahisi kiasi gani kuhakikisha kwamba mnajipanga vizuri kukaa kwenye basi yenu na kuwa na uhakika utulivu kuanza safari hii hapa na kuelekea Rwanda?
Kiukweli kwanza haikuwa rahisi kwa sababu kama unavyotujua sisi binadamu, kuna katika mihangaiko ya hapa na pale lazima watu watakuwa busy na kazi, mara mwingine hayuko online, lakini ile tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, tumeorganize ili swala imeenda vizuri. Mwisho wa siku imefika, watu tumelipa nauli wote, tumechukua gari letu kama hivi Young Friends Forever, tumebrandi, watu wanafurahia safari. Kwa saa hizi nadhani ndio muda sahihi kabisa wa kuanza safari yetu ya kuelekea huko Rwanda, ambapo kila mtu according to alivyotoa hela yake alitegemea atapata siti nzuri, na wote kama unavyoona humo ndani wamekaa kabisa vizuri, wametulia, wanasubiri mwafaka wa kwamba turuhusiwe tuanze kuondoka, kila mtu aendelee kuenjoy, na tunavyoenda huko sasa ndo burudani itazidi kuwa kubwa zaidi na zaidi, kama tulivyoambiwa kwamba ni burudani nje ndani, tunazingatia neno nje ndani.
Bwana, mratibu amemaliza kila kitu wa Yanga Friends Forever. Sidhani kama ameacha chochote. Kila laheri jamani.
Asanteni, labda tualike pia Azam TV kama mnaweza mkaungana na sisi katika safari ya kuelekea kule, kama mko mna muda labda.
Nikuhakikishie tupo pamoja na mambo yatakuwa mbashara. Azam TV, game itaonekana na mambo yatakuwa super. Kila laheri.
Asante sana.
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba tukifika Rwanda salamu yao kubwa ni amakuru. Alafu utajibu ni meza. Sawa eh? Alafu na ukikutana na mboga kule utakiwa sema ndagukunda, na atakujibu ndagukunda chane. Rwanda nziza. Asante sana.
Hapo ni kama kuna kodi fulani hivi.
Mboga huwa haizungumzi. Sasa sijui ni mboga ipi ambayo inasalimiwa, kuna shida sehemu, ila tuliacha hilo, sio jambo la msingi. Bwana, mimi bado nazurula zurula hapa. Basi ya Hersi ndio hii hapa. Yenyewe natamani kufahamu ningempata Hersi ama ndugu yangu yupo humu ndani. Kuna bwana, nimepigwa changa lakini si haba. Kuna watu humu ndani. Bwana, hili ndio basi pekee ambao nimeona watu ni wachache mno. Mashabiki mko wachache. Nataka kufahamu ni basi la Hersi, rais wa klabu ya Yanga. Vigezo ni vipi kuwa kwenye basi hili?
Basi hili la Mheshimiwa Rais halina vigezo. Ili mradi wewe kwa sababu ni mwana Yanga na umejitoa kwa ajili ya kwenda kuisupport timu Rwanda, alimwangalii nani? Ili linachojali wamepanda wananchi, wamepanda watu wa rais wa klabu yetu. Kwa hiyo alimbagui mtu kwa sababu hii timu ni ya wananchi na rais ni wa wananchi. Kwa hiyo abaguliwi mtu. Mtu yoyote anapanda kwa ajili ya kwenda kuisupport timu Rwanda. Umeelewa mzee baba? Kwa hiyo iko hivyo kaka.
Kidogo naanza kuelewa, kuna mdau huko anasema hii ni ya VVIP. Labda ndio maana namba ya waliopo humu ni chache.
So unaona begi za VIP, ukiangalia kila mtu ameshika simu tatu kuonesha hapa hii basi sio ya watu wadogo, watu wenye hela zao, matajiri wa wananchi.
Okay, mnaanza safari hapa. Hebu natamani kufahamu morali na hali ulionayo kuelekea Rwanda na kuisupport timu yako pendwa kabisa, na umepiga complete green, utaki masiara kabisa.
Kama kawaida, mimi sina hofu yoyote. Najua timu yangu inafanya vizuri sana sana kuliko timu zote duniani, sio Afrika tu, zote duniani, kwa sababu hamna timu imefunga magoli 15 kwa machi tatu tu. Young Africans, only the big team in the world is doing like that every time, man. Na huko tena tunaenda kufunga 5-0. Jamani, 5-0 tena, mtaitizama na nyinyi wenyewe mtasema kuna nini Yanga.
Ni shabiki wa nne huyo, namsikia akisema shughuli ya tano inaendelea pale pale ambapo iliishia pale Azam Complex, inaenda kuendelea huko nchini Rwanda. Bwana Haji Mfikirwa huyu hapa. Huyu ni mkurugenzi wa klabu, yani na mashabiki. Sasa jambo lolote kuhusiana na mchakato unaoendelea hapa anaweza kuwa analifahamu vizuri sana. Swali ni je, kiujumla mambo yakoje? Safari inakwenda kuanza mpaka sasa muda huu.
Mambo yako fresh kabisa kama unavyoona, watu wamejitokeza, wamekuja usiku mwingi, lakini wamefika hapa klabu, magari yameshafika. Kinachoendelea sasa hivi ni kwamba tunahakikisha kwamba kila mmoja ameingia kwenye gari, amekaa kwenye siti, ana dokumenti za kusafiria, basi ili tuanze safari.
Hawa mashabiki ambao tayari mnaondoka nao hapa, unawaambia nini kuelekea safari ya Rwanda? Wataona huko utakachowaambia. Pengine unaweza kukosa nafasi hapa ya kuzungumza nao na kuambia jambo. Akifungua simu zao wataona okay, kiongozi kasema hivi.
Cha kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe salama. Safari ni hatua, ni safari ndefu, na kwenye safari labda kuna machache ambayo mtu anaweza akatokea haja kufurahisha sana, lakini uwe mvumilivu. Ni safari ya watu wengi. Cha msingi sisi kama mashabiki na wapenzi tumeamua kwenda kuisupport timu yetu. Hilo ndio jambo la msingi sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe Kigali Rwanda siku ya Jumamosi, atuamshe salama, tukaifanya ile kazi ambayo imetupeleka kule Rwanda. Kwa sababu tunachokwenda Rwanda ni kwenda kuisupport timu yetu kule. Ingekuwa ni kuangalia mpira peke yake, tungebaki hata nyumbani tukaangalia kwenye Azam TV, lakini tunakwenda Rwanda kwenda kuisupport. Kwa hiyo shughuli yetu haiko Dar es Salaam wala haipo Tanzania, ipo Kigali Rwanda. Kwa hiyo tufike salama, tukaifanya ile kazi ambayo imetupeleka kule, na kazi ya kutupeleka kule ni kwenda kuisupport. Wachezaji wetu wanapoingia uwanjani waone kama wako nyumbani. Na hao wanaotoka hapa ni sehemu tu ya mashabiki ambao wanakwenda. Katika idara yangu taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba kuna magari mengi sana wanatoka jijini Mwanza, kuna watu wanatoka Bukoba, kuna watu wanatoka Kigoma, kuna watu wanatoka Musoma, kuna watu wanatoka Geita, kuna watu wanatoka Kahama. Kwa hiyo tutakuwa wengi sana kule Tanzania ambao tunaisupport klabu ya Yanga. Kwa hiyo tunapofika kule Kigali tutakutana tena na tutapeana ABC nini tutakwenda kufanya.
Baada ya mashabiki pamoja na viongozi kuianza safari kuelekea Rwanda, Kikosi cha Yanga nacho mapema alasiri ya Alhamis kilikwea ndege kuelekea Rwanda, huku nyota wa kikosi hicho wakionyesha kuwa na shauku ya mchezo huo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaanza safari yetu kwa kumuomba pia Mwenyezi Mungu tuanze salama safari yetu. Katika hatua ya kwanza ya CAF Champions League tuliweza kufanikiwa kuvuka hatua hiyo. Tulicheza michezo miwili dhidi ya club kutoka Djibouti na tukafanikiwa. Sasa tunakwenda kwenye hatua ya raundi ya pili ya michuano ya awali ya CAF Champions League. Na mchezo wetu wa kwanza tunaanza na Al Merreikh utakaochezwa ugenini katika ardhi ya Kigali nchini Rwanda, na tutakuja kurudiana hapa Tanzania. Kwetu sisi kikubwa ni mipango ambayo iko mbele yetu ya management pamoja na technical staff, lakini pia kwa kipekee kabisa mashabiki wetu ambao wamekuwa nyuma ya mafanikio na kuipa hamasa timu yetu. Kwa hivyo nichukue fursa hii kwanza kuwatakia safari njema mashabiki wetu wote ambao wametoka Dar es Salaam, mikoa ya Pwani, Dodoma, Singida, lakini pia kanda ya Ziwa, mikoa yote ambayo pia iko karibu na Rwanda ambayo wamefunga safari kuelekea Kigali, Rwanda. Tumepata hesabu ya magari 14 kutoka Dar es Salaam na mengine zaidi ya 30 kutokea kanda ya Ziwa, na hiyo ni idadi kubwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu idadi hiyo kubwa ya wanachama wetu na wapenzi na Watanzania kwa ujumla wanaokwenda Kigali, Mungu awafikishe salama, waweze kufurahia mchezo pia kule Kigali, lakini pia waweze kuwarudisha salama katika makazi yao. Lakini la pili, klabu yetu chini ya uongozi wangu pamoja na kamati ya utendaji na technical staff na wachezaji kupitia hapa airport yetu ya Dar es Salaam tutafly saa 11:30 kuelekea Kigali, Rwanda, na delegation hiyo inabeba timu nzima ya wachezaji wetu except mchezaji mmoja tu Bakari Mwamnyeto ambaye amepata matatizo ya kifamilia, na tunamwombea naye huko anapoenda kushughulikia matatizo haya, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika mambo yake. Na sisi tunapokwenda Kigali sasa kwenda kuiwakilisha Young Africans, kwenda kuiwakilisha nchi, tunakwenda kwa dhamira moja tu ya kwenda kutafuta ushindi. Mechi ni ngumu sana. Al Merreikh ni katika moja ya vilabu vikubwa Afrika ambavyo vimekuwa vikiingia katika hatua ya makundi miaka takriban mitano sita mfululizo. Kwa hata mwaka huu matarajio yao ni kuingia katika makundi, na sisi pia Young Africans tumeweka jitihada pia kutaka kuingia kwenye makundi. Kwa tunakwenda tukiwa na heshima kwa Al Merreikh, lakini tunakwenda tukiwa tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo huu ambao utaanza kuchezwa hapo siku ya Jumamosi tarehe 16 saa 9 kamili saa za Kigali, saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki.
Mashabiki wa Yanga kutoka sehemu mbalimbali wametoa maoni yao kuelekea mchezo wao dhidi ya Al Merreikh, huku wakiombea ushindi upande wao ili waweze kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
Msimu uliopita tulifanya vizuri sana, pia ndio maana kufanya kisomo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu tulipofikia, na pia tuendelee kufanya vizuri na tufikie raundi nyingine.
Kiuhalisia mchezo utakuwa mgumu. Kiuhalisia mchezo utakuwa mgumu kwa sababu wao wanataka kwenda hatua inayofuata na sisi tunataka kwenda hatua inayofuata. Lakini yote kwa yote tunakwenda kupambana. Wanaume wanakwenda kupambana, wanaume wanakwenda kufanya kazi. Kwa hiyo kikubwa tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tufike Kigali salama, twende tukaliamshe.
Lazima turudi na matokeo makubwa zaidi. Tunaiamini timu yetu na tunaimani timu yetu itafanya vizuri. Kwa timu tulionayo sasa hivi tunajiamini. Lazima turudi na matokeo mazuri.
Kwenda Rwanda, twende salama, turudi salama insha Allah, kwa uwezo wa Mungu tutarudi na ushindi. Utakuwa mchezo mzuri na ninaamini tutarudi na ushindi kwa baraka za Mungu, kwa sababu sasa hivi ni tumwachie Mungu tu, lakini kikosi chetu ni kizuri na tunakiamini.
Kwa hapa kwa ajili ya kuwatakia heri kikundi changu cha Yanga Friend Forever na wanayanga wote. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwaombea wenzetu waende salama, warudi salama na wafanikishe jambo lao na turudi na ushindi inshallah.
Yanga tangu mwaka jana umeona moto wake.
Kwa hiyo hatutarajii kupoa, tuko vizuri na tunaenda kuwa vizuri. Wale Wahabeshi wale ndio watatujua sisi ni nani na watajua ni Yanga. Na ile Rwanda, naamini kabisa ile Rwanda ndio inageuka ya Yanga. Kwa hiyo hakuna shida kuhusu hilo. Kila jambo lina wakati wake. Sasa hivi wakati huu ni wakati wa Yanga. Tuna kila kitu. Tuna maandalizi super, tuna viongozi super wenye uwezo wa kuandaa kwa ajili ya mchezo wa mpira. Sisi pale tupo kwa ajili ya kuleta furaha. Mama utafurahi tu. Wana Yanga kelele!
Tunavuka hatua makundi na ikiwezekana yani hata fainali tufike. Kwa sababu msimu ulioisha huu tulicheza shirikisho tukafika fainali. Yani kidogo tu yani ilibidi tulibebe lile taji. Yani mambo ya ugenini, sijui goli la ugenini lile ndio limetutoa kwenye sheria zao. Ila zile sheria ingekuwa zipo, lile lilikuwa la kwetu.
Kwa timu yangu msimu huu ni timu ya kuweka historia. Tunakwenda Rwanda. Rwanda pale tunaenda kuteka nchi. Hatuendi kuweka historia, tunaenda kuiteka nchi kwa sababu pale ni nyumbani. Kwa hiyo unapoona Rwanda sasa kama Yanga ikija Morogoro sasa vile tunavyokwenda Rwanda. Kwa hiyo sasa hivi tuna hamasa kubwa. Sasa hivi tunataka kuingia kwa makundi kwa kishindo, kwa historia ya wingi wa magoli. Japokuwa anasema kwamba tunaocheza nao ni wabovu, hata wao nao wanasema kwamba tunaocheza nao ni wabovu, na hata wenyewe nao ni wabovu.
Sisi mbambamba hatuna. Yanga kama tulivyokuwa kawaida yetu. Sasa hivi ukimuuliza hata mtoto mdogo 5 jumlisha 5 anakuambia Yanga. Yaani Yanga hii sio poa. Yaani sasa hivi kwanza nimesahau kuchomekea sheria yetu. Yaani lazima tutie kwanza hizi za Maxi. Yaani huyu sasa hivi alijua Mayele kaondoka kukerwa kutapungua. Yaani ndo kumeongezeka. Sasa hivi tukitembea tuna mwendo wa kuchomekea wenyewe tu wanahangaika. Yaani nakwambia hivi, pale Rwanda walipopachagua pale wamekosea.
Matumaini yangu ni ushindi, magoli 5 tu yanatosha. Sina shaka na kikosi cha Yanga, wamejipanga, wako vizuri na watafanya mambo mazuri. Mapema sana, hakuna kuchelewa. Yaani hiyo inasema kwamba ni faster.
Kutokana na usajili ulivyo na timu yenyewe namna ilivyo, muonekano wa wachezaji wanavyocheza, ni kwamba swala la goli 5 kwetu itakuwa ni jambo la kawaida. Yanga imejipanga vizuri na iko safi na ndio mfumo uliopo. Sasa hivi Yanga mfumo wetu kwanza tukikutana tusalimiane 5 kwa 5 ili mwendelezo unaendelea. Al Merreikh hawezi kutusumbua.
Mimi kwa kikosi cha timu yangu, yani ile jeshi la Gamondi naliamini kwa 100%. Wengi wanasema kwamba kule sio saizi yetu na nini, lakini wenyewe moto wanauona. Tumepiga wa kwanza 5 akasema tumembahatisha. Kapigwa wa pili 5 akasema tumembahatisha. Tumepiga watatu 5 wamestuka kwanza. Hizi dozi vipi wameamua kusimamisha ligi sababu ya dozi ya 5-5 ili watu wazini wapoe. Sasa mimi nawaambia 5-5 hazipoi. Hata kama ligi imesimama si mwezi mzima, sisi tukirudi ni mwendo wa 5-5. Ndani nje si ni wazee wa kupiga 5-5 tu. Mwendo wa 5G tu.
Yanga ambayo itafika mahali icheze angalau hata kama ilivyocheza mwaka jana fainali. Unaona, na ndio lengo letu. Unaona, lengo letu sisi sio kuishia robo kama walivyo wenzetu wamekuwa wahanga robo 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 robo. Sisi sio, hatupendi na hatuhitaji hilo.
Kwa sasa timu yetu iko vizuri, wenyewe wamejipanga na sisi tumejipanga. Kwa hiyo tunaamini tutatoka na matokeo mazuri. Kocha Gamondi yuko vizuri, ni zaidi ya kocha aliyopita. Kwa hiyo kikosi chake anakifahamu vizuri, na mimi na imani kwamba hata tuangusha, japokuwa ni ugenini, mechi itakuwa ngumu, lakini tutarudi na matokeo mazuri.
Yanga kama Yanga namuona fainali, labda itokee bahati mbaya, lakini kwa timu yetu ilivyojipanga na tunavyofanya mawasiliano baadhi ya viongozi wa matawi na uongozi wa juu wa klabu ya Yanga, tunashikana vizuri. Lengo letu ni kuipeleka timu yetu fainali.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwetelea pwete, wacha itue. I love you Yanga. Mwah.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.